A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji katika chaneli yetu hii, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo tunakwenda kulitazama jina la Al-Adlu. Al-Adlu ndilo jina ambalo tunalokwenda kulitazama siku ya leo, na jina hili ni jina lenye kujenga uadilifu, kufanyiwa uadilifu katika maisha yako. Ikiwa una kesi, unataka kuivunja kesi, lakini kesi hiyo iwe ni kesi sahihi kwamba unaonewa wewe, yani unashtakiwa katika kitu ambacho hakikuhusu, wanakuonea, basi usipate tabu, tumia jina Al-Adlu popote pale uwapo, hata kama utakuwa uko ndani ya jela, hata kama utakuwa tayari umekwisha fungwa, umehukumiwa kwa kesi ambayo sio sahihi, maadamu tu uwe una yakini, ujue tu kwamba una yakini kwamba hii kesi nimeonewa, basi na kuhakikishia kwa kulitumia jina hili Al-Adlu utaachiliwa. Hapa hatumaanishi zile kesi za uongo. Wapo watu hutaka waombewe dua, lakini kosa kafanya kweli na kafungwa kweli. Yaani umefanya kosa alafu umekamatwa, umehukumiwa kwa kosa ulilolifanya, alafu unakuja unataka usomewe dua la jina la Mungu eti lile kosa lionekane sio kosa, wewe uachiwe. Hicho kitu hakiwezekani. Kama umefanya kosa na unataka utoke, lakini umefanya kosa, zipo njia za kufanya, lakini sio njia za kumwomba Mwenyezi Mungu katika dua. Mwenyezi Mungu anafanya vitu vya haki, hafanyi vitu vya batili. Sasa basi, kwa hii Al-Adlu inakwenda kupiga sehemu za haki na wala sio sehemu za batili. Mtu kakudhulumu pesa yako kwa haki kabisa na hataki kukupa, basi nenda kalitumie jina hili kuweza kurejesha amana yako. Rejesha amana yako kwa jina hili la Al-Adlu. Rejesha furaha yako, rejesha amana yako. Rejesha furaha yako kwa Adlu, rejesha amani yako kwa Adlu, rejesha furaha yako kwa Adlu. Chochote kile ulichofanyiwa, ubaya wowote uliofanyiwa, dhulma yoyote uliofanyiwa, basi nenda kairejeshe ile dhulma kwa kutumia jina la Al-Adlu. Umeibiwa mali yako, rejesha mali yako kwa kutumia jina la Al-Adlu. Hivyo jina hili ni jina zuri kabisa la uadilifu. Jina la Al-Adlu linakwenda kurejesha mali yako iliyopotea, linakwenda kurejesha haki yako iliyopotea mahakamani na ukafungwa, linakwenda kurejesha mshahara wako uliotakiwa kulipwa na haujalipwa, linakwenda kurejesha ustaafu wako, pesa zako za kustaafu. Watu wanataabika, wanasumbuka, wanahangaika huku na kule, wanazungurushwa, mara waitwe mkoa huu, mara waitwe huku, si wapelekwe ofisi gani, si sehemu gani. Lakini yote katika yote, usihangaike, rudi, kaa kitako, elekea kibla, ukiwa na udhu wako safi, mwite Mungu, mlalamikie kwa kutumia jina la Al-Adlu. Basi Mwenyezi Mungu ni muadilifu, atakwenda kuweka uadilifu baina ya wewe na waajiri wako na kuweza kupata pesa zako kwa wakati unaostahiki. Al-Adlu ndiyo habari ya sasa ambayo tunayokwenda kuizungumzia katika hili jina la Al-Adlu. Lakini kabla ya kwenda kuendelea na kulizungumzia hili jina la Al-Adlu, basi naomba kwanza twende tukasubscribe katika chaneli yetu. Nenda kabonyeza alama ya kusubscribe Kulike, kucomment na kushare ili mradi watu wengine wapate kuiona na wapate kujifunza. Lakini pia kingine tunakukumbusheni kwa wale ambao wanahitaji vitabu, vitabu tunavyo walillahi alhamdu, ni vitabu vya majina ya Allah ambayo ukiyatumia vizuri basi utapata saada na utaweza kusaidika kwa kiwango kikubwa. Lakini si vingine bali ni vitabu ambavyo vinaelezea majina maalumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika vile vile tunasema kwamba tangazo lingine ahamu na muhimu, yoyote yule ambaye atakayeona anaweza kuwa na fursa ya kuweza kutuinua katika ofisi yetu ambayo tumekuwa tukijenga ya kurusha matangazo ya tiba pamoja na ilmu mbalimbali za dini, basi anaweza kutusaidia kututumia nondo, cement au mbao. Simenti moja 23,000, nondo 17,500 na mbao gharama zinakuwa hazipishani sana. Hivyo unaweza ukachagua uende katika simenti au nondo au mbao, vyote na vyote insha Allah utakuwa umetupa ufaulu. Kuna yale mabodi yale ambayo tunayataka takribani manne, ambayo tumeambiwa moja linauzwa shilingi 50,000. Kwa hiyo manne itakuwa ni sawa na 200,000. Wewe mwenyewe tukiamua nanunua bodi moja au nanunua bodi mbili au unachukua zote nne, basi yote na yote. Atakayefanikisha kutupatia chochote katika hivyo, hata kama ni nondo moja na nondo mbili, sisi tutakusomea dua maalumu kabisa, ambayo dua hii itakuwa ni khaswi kwa ajili yako wewe, na haina maana kwamba hautaweza kufanziwa dua. Walillahi alhamdu, tutahakikisha kwamba tunachokwenda kukinunua tutakuonesha risiti zake na dua tutakufanyia kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Sasa basi, hebu naomba turudi katika utaratibu mwingine sasa. Naomba turudi katika utaratibu mwingine wa jina letu la Al-Adlu. Hili jina la Al-Adlu uzito wake kwanza, aini ni 70, dali inakuwa ni 4. Allahu Akbar. Dali ni nambari 4, lakini lam ni nambari 30. Lam ni nambari 30. Kwa yoyote katika yote tunapata jumla ya hesabu yake la hili jina Al-Adlu, tunapata lina uzito wa namba 104. Lakini pia maana ya jina hili ni uadilifu, yani Allah subhanahu wa ta'ala ni muadilifu. Na jina hili linatajwa katika Qur'ani katika sura ya 16 aya nambari 90, pale aliposema Mwenyezi Mungu, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, kwa hakika Mwenyezi Mungu yeye ameamrisha uadilifu na ihsani. Kwa hiyo Mungu kaeka uadilifu na Mungu huyo huyo ametuwekea ihsani tuweze kufanya wema. Mungu kaamrisha tufanye uadilifu, lakini pia Mungu anataka tufanye wema, tufanye ihsani. Sasa maana yake pia kwa udadavuaji mzuri zaidi wa kina katika jina hili, walillahi alhamdu, ni mwenye kutakasika na dhulma. Huyu Mwenyezi Mungu ametakasika na mambo ya dhulma, ikiwa na maana kwamba Mungu hawezi kumdhulumu mja wala kumdhulumu mtu yoyote. Lakini pia Mwenyezi Mungu hakosei katika matendo yake pamoja na hukumu zake. Mungu akifanya kafanya, na Mungu akihukumu kahukumu, huwa hakosei Allah na wala hana sifa ya kukosea. Lakini pia Mungu huyu huyu yeye ndiye ambaye humpa kila mwenye haki haki yake, na yeye ndiye huweka kila kitu mahala pake. Lakini pia kinachotoka kwake Mwenyezi Mungu ni uadilifu. Kile ambacho kinakuwa ni uadilifu khalas, Hicho ndicho kinatokea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katu hamdhulumu Mola wako Mwenyezi Mungu, Mola wako wewe hamdhulumu mtu yoyote katika hii dunia. Katu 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 hawezi kumdhulumu Mola wako, kumdhulumu mtu yoyote katika hii dunia. Wewe unanisikiliza hivi leo muda huu wa sasa, ninakuhakikishia na kwambia huyo Mungu wako, Mola wako au Mola wetu sisi sote hawezi kumdhulumu mtu kitu chochote. Kadhalika huyu Allah ambaye tunayemwabudu, yeye ni mtenda haki na yeye huisimamia haki kwa mtu ambaye amedhulumiwa haki yake. Endapo tutamuomba kwa kutumia jina lake la utendaji wa haki, basi Mwenyezi Mungu ataisimamia haki yetu mpaka itakapokuwa imekaa sawa, na wala hakuna muda mrefu Allah huenda kuipindua na kutendeka haki endapo utamjia katika jina lake la kuwa na haki. Lakini pia naomba kumbuka, ndugu zangu, ewe msikilizaji, ya kwamba hakika katika mfumo wowote wa uadilifu, popote pale ambapo mtu anashikamana na uadilifu, basi pepo huwa karibu naye mtu huyu na moto huwa mbali naye. Kwa mtu muadilifu mzuri, basi mtu huyu huwa anakuwa karibu na pepo na mtu huyu anakuwa mbali na moto wa Jahannam. Sasa basi, utendaji wake ni upi katika hili jina? Utendaji wa hili jina, twende tukatazame utendaji, ili mradi sasa watu waweze kulifanyia kazi hili jina la Al-Adlu. Lengo na madhumuni tuweze kujifunza namna gani ya kuweza kuleta furaha katika yale mabaya ambayo tumefanyiwa. Sasa tunataka kuirejesha furaha yetu. Ukiwa wewe umefungwa bila haki jela, unarudishaje haki yako? Nenda kairudisha kwa kutumia formula na silsila za kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa utendaji wa hii formula ni kwamba kwanza kabisa hakikisha utachukua udhu safi kabisa, ujiandae, kisha uswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha pamoja na Alam Nashrah mara 7. Rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha pamoja na Alam Tara mara 7. Kisha baada ya hapo utakaa ile sijida ya mwisho ile, utashusha maombi yako na kumueleza Mungu kile unachokitaka. Kisha baada ya hapo utakaa sawa sawa, alafu ndipo baada ya hapo utaanza utaratibu wa kufanya hichi ambacho ninachokwenda kukuelekeza sasa hivi. Kile ambacho nitakachokwenda kukuelekeza utajitahidi kwa hali na mali, kwa udi na uvumba. Uchukue jina hili la Al-Adlu na ulisome mara 1000, lakini wakati huo ni nyakati za usiku, umeshamaliza kuswali rakaa mbili, soma mara 1000. Utasema ya Adlu, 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 mpaka ufikishe mara 1000. Na kisha baada ya hapo utamsalia Mtume tena kwa kusema sala ya Mtume hii: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ni swala ya Mtume ya Ibrahimia, na yenyewe vile vile utaiunganishia pale, uisome isipungue mara 21.
Kwa hiyo utasoma ya adlu ya adlu ya adlu ya adlu mara 1000. Sala ya Mtume ya Ibrahimia utaisoma mara 21. Baada ya hapo, huo ni usiku wa kwanza. Sasa siku inayofuata utaamka asubuhi, utaanza katika ile swala ya subhi, utasoma kama tulivyokuelekeza, lakini wakati huo utakuwa unatia nia, unamwambia ya Rabbi, na kuomba unifanyie uadilifu katika haki yangu. Ya Rabbi, na kuomba uweka uadilifu katika maisha yangu. Ya Rabbi, na kuomba uniwekee uadilifu katika haki yangu ambayo sijapewa mshahara, nimedhulumiwa, nimeibiwa. Ya Rabbi, nenda kantilie uadilifu katika dhulma hii ambayo nimefanyiwa, au katika wizi huu ambao nimefanyiwa. Kwa uwezo wa Allah utastaajab maajabu yatakayokwenda kujitokeza kwa ajili yako. Kwako itakuwa ni maajabu makubwa sana, kwa sababu Mungu atakubadilishia kile unachokiona wewe kizito kitakwenda kuwa sahihi kabisa. Pengine ulikuwa umeshahukumiwa kabisa na umefungwa, lakini utaona maajabu tu, unaweza ukatolewa ukaenda kuhojiwa tena, watu wakahisi kama walikosea ile ulichokuwa wamekuhukumia. Basi yote na yote yatatokea, hata kama ulikuwa umefungwa utatolewa na uadilifu utafanyika, lakini bisharti, kwa sharti hili lifuatalo: yoyote ambaye atakayekuwa akifanya dua hii juu ya kile alichofanyiwa ubaya, ahakikishe ni sahihi kweli amefanyiwa hivyo. Yani kama umedhulumiwa na unakwenda kuisoma dua hii, basi uwe umedhulumiwa kweli, sio dua tu kwa sababu ya kumkomesha mtu, hapana. Basi iwe ni dua umedhulumiwa kweli, uadilifu ushike mkondo wake. Sasa biidhnillahi alkarim, twende tukaitumie dua hii popote pale tulipo. Dhulma yoyote ile ambayo tutakayokwenda kufanyiwa, basi usiogope wala usione shida na tabu, nenda kaitumie dua hii ipasavyo. Al-Adlu itaweza kukushika mkono na kuweza kukubeba na kuweza kukusaidia, na utaratibu wake ndio kama huo ambao tumeuelekeza na kuufundisha. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ilham kwa kuitumia hii al-adlu. Utakuwa una ilham, utapata ilham popote pale, hata katika utawala wako utakuwa unapata kuhisi vitu ambavyo vinakuwa ni sahihi. Ukikithiri sana kuisoma hii dua, utakuwa unahisia vitu ambavyo ni vya kweli. Ukihisi hichi kitatokea, basi kitatokea kweli. Ukihisi hichi kitu sio kweli, basi kitakuwa sio kweli. Mwenyezi Mungu atakufungulia mfumo huo na utakuwa unaona na unahisia kali. Lakini pia ukidumu kulisoma jina hili, hakuna mtu ambaye atakayekuja kukufanyia dhulma, wala hakuna mtu ambaye atakayefikiria kutaka kukunyanyasa. Yaani kile kitendo tu cha mtu kusema ni mnyanyase huyu hawezi. Na hata kama mtu alikuwa tayari amekwisha kufanya wewe kuwa ni mateka, amekwisha kuteka, lengo ni kwamba aanze kukufanyia ubaya, na wewe ukakithiri kuisoma hii dua ya Al-Adlu, ili jina la Al-Adlu, basi ninakuhakikishia ubaya wake hautaweza kukukamata na wala hataweza kukuadhibu. Atakuwa anajipa moyo tu, nitaanza kesho, kesho tena atasema nitafanya kesho, kesho tena atasema nitafanya kesho, na mwisho wa siku anashindwa kabisa kukuadhibu, na mwisho wa siku anakuachia tu direct. Hii Al-Adlu ukiisoma, Mwenyezi Mungu hutengeneza uadilifu baina yako na sehemu ambapo unatakiwa kufanyiwa ubaya. Lakini kadhalika Mungu hukupa siri ya kuweza kupata ilhamu. Maana yake utakuwa unavijua vitu pengine ambavyo hukupaswa kuvijua, lakini automatically itatokea wewe unajua hichi, unajua kile, unajua kile, na haujaambiwa na mtu yoyote, na itafikia hatua hata baadhi ya watu kukushangaa, inakuwaje na unajuaje haya mambo, mbona hujayasomea? Au unajuaje haya mambo, mbona hukuambiwa, ulijuaje? Basi hakuna kingine ambacho kitakachokujuza isipokuwa ni hii dua ya Al-Adlu. Inshallah, naomba tuitumie vizuri Al-Adlu iweze kutufanyia kazi katika maisha yetu, Na iweze kutufanyia kazi katika familia zetu. Bila shaka ni kuombe sasa wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda kabonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare, na insha Allah vitabu vyetu bado vinapatikana. Na walillahi alhamdu, kama kuna mtu yoyote atakuwa ana swali juu yetu sisi, atatumia nambari zetu za simu za 0713 52 19 44. Na insha Allah ulikuwa nami ndugu yako Al-Ustadh Muhammad Kundia Al-Ma'ruf Uncle K At-Turiyu, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.